Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, lakini tuelekee huko nchini Urusi ambapo Urusi imejibu vikwazo vya Marekani dhidi ya sekta yake ya nishati. Uamuzi wa Marekani wa kuanzisha vikwazo vipya dhidi ya sekta ya nishati ya Urusi utapata jibu. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi ambaye amesema hayo katika taarifa yake siku ya Jumamosi. Hatua za uhasama za Washington hazitapita bila jibu na zitazingatiwa na Moscow wakati wa kuunda mkakati wa kiuchumi wa kigeni, ilisema taarifa hiyo. Wizara hiyo pia ilibaini kuwa kuanzishwa kwa vikwazo vipya ni jaribio la kudhuru uchumi wa Urusi kabla ya mwisho wa utawala wa Rais Joe Biden wa Marekani kwa gharama ya hatari kuyumbisha soko la kimataifa. Maslahi ya washirika wa Marekani huko Uropa na wakazi wa Marekani yanatolewa dhabihu, wizara iliongeza. Kwa hivyo rais ajaye ambaye hana haki ya kuondoa vikwazo vilivyotajwa bila idhini ya Congress amesalia na ardhi iliyochomwa kihalisi na kitamathali, ilisema taarifa hiyo. Urusi itaendelea na utekelezaji wa miradi mikubwa ya uzalishaji wa mafuta na gesi pamoja na uingizwaji wa bidhaa kutoka nje, utoaji wa huduma za uwanja wa mafuta na ujenzi wa vinu vya nguvu za nyuklia katika nchi za tatu. Wizara hiyo pia ilisema ikigundua kuwa Moscow ilikuwa na inabaki kuwa mhusika mkuu na wa kutegemewa katika soko la nishati duniani. Hata hivyo, juu ya vikwazo hivi, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba vikwazo hivi bila shaka vitaiathiri si tu Urusi lakini pia hata Marekani na mataifa mengine. Siku ya Ijumaa, Marekani iliweka vikwazo kwa makampuni zaidi ya 200 na watu binafsi wanaohusishwa na sekta ya nishati ya Urusi pamoja na meli zaidi ya 180 zinazohusika na usafiri wa nishati. Vikwazo hivyo vinalenga kuwekea vikwazo Moscow katika masoko ya kimataifa na kupunguza mapato yanayotokana na mauzo ya mafuta pamoja na gesi. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na bila shaka una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia una nafasi ya kusubscribe channel yetu hii. Mimi naitwa Damu Hussein, endelea kutufuatilia wakati wote, utakuwa ukifahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News. Endelea kuwa nasi wakati wote.